Jogoo Road. This was the situation on the 17th of November 2017. Unusual state of affairs characterized the busy highway. Businesses were brought to a standstill by the return of the then opposition leader Raila Odinga from a trip abroad. Attempts by Raila and his supporters to drive to Uhuru Park for a rally was met by force from the police who were on standby. Running battles ensued as opposition supporters and the anti-riot police officers battled. From the resultant chaos, at least 5 people were killed, several were injured, while the nearby business stalls were torched. Business was unusual on the 17th of November 2017 alongside this busy Jogoo Road. Manasseh Mbugua, the owner of this Amarus Cafe that's currently under renovation, still recounts the horrific ordeal.
Hata siwezi kukumbuka hiyo siku. Juu vile niliona hiyo siku sijawahi ona tena. Maisha ilibadilika kutoka hiyo siku. Ilikuwa ni kama movie. Vitu zilibadilika, watu wakakuja, ikakuwa ni kama vita, ikakuwa ni kama nchi nyingine, sio kama Kenya. Ni kama tuko Mogadishu. Hivyo ndo nilijionea hiyo siku. Vitu zangu zote zikaharibiwa, hoteli ikaharibiwa, gari zikaharibiwa, mpaka nikashindwa kwa nini Kenya gani hii?
His cafe was partly demolished, items looted, while a number of his workers were roughed up, leaving him with no choice but to shut down the eatery. Criminal elements who took advantage of the disorder witnessed in the day-long confrontations did not spare his garage either.
Ma waiters wangu walikuwa jaribu kurepiwa mpaka wakaogopa wakakimbia. Hawajawahi rudi job. Sasa ina deal na watu wapi? Najua wao waliogopa kurudi tena hii area. Magari zilivunjwa vunjwa zaidi ya gari 15 walizivunja vunja zote. Kila kitu walivunja, wakavunja kila kitu, wakachoma, wakabeba kila kitu.
This event drained his finances and it took him another 6 months to reestablish his enterprise. He says promises by a number of politicians to get him back on his feet were never fulfilled.
Wametunyamazia kutoka hiyo siku, hata ndururu hatujawahi pata, hata nini, hata nini, hata nini, hata usaidizi yoyote hatujawahi pata. Tu walikuja wakatupromise, tumekuwa tu tukipromisiwa, tukipromisiwa year end tunapromisiwa tu, lakini hakuna tushaipata.
And this is why the 30-year-old entrepreneur believes that political processes such as the BBI will not fully capture the aspirations of most Kenyans. He, however, urges the political leadership to facilitate a peaceful climate that enables them to go about their businesses without disruptions.
Kwa sababu I'm very mad juu kama youth najaribu pia create employment kwa youth wenzangu, lakini bado tunapigwa chini bado, unaona. Kujaribu come up bado unapigwa chini na hakuna kitu hata unakuja kusaidiwa, unaona. Peace kwa nchi ni kitu muhimu sana. Ni vimakosa sana investor anakuja vitu zake zinaharibiwa, unaona, hata una imani kufungua biashara, unaona. Juko bado kuna hiyo fear bado.
David Bosco, an employee working for Amarus Cafe, narrates how he hid in the fridge for hours to avoid being caught up in the chaos.
Mimi nilikuwa hapa, nilikuwa huko juu, niliona imefanya imekuwa mowas mpaka nikaingia kwa fridge masaa 4 kama niko ndani ya fridge.
Unlike his boss, he's hopeful that the Building Bridges initiative will yield desired results, noting that his only prayer is to see a Kenya where elections do not lead to conflict.
Nimesikia vizuri, lakini bado hawajashughulikia wale watu kama vijana kama sisi, bado hatujashughulikiwa. Ni kama tumeachwa nyuma nyuma kidogo, lakini mimi ninaweza omba kama sisi kama wanarika kama sisi tukue kama tumetanguliwa mbele, tukue kama yani tukue vijana kama sisi, tukue na ajira, tupate nafasi ya kujisaidia, unaona.
50-year-old Josephat Kari, the owner of this Kakiga scrap metal store, is one of the victims still nursing wounds from the 2017 mayhem. He describes the 17th of November 2017 as the darkest day of his life. His domesticated birds, the turkeys, were suffocated to death by the tear gas that filled the area. Everything in his store was looted, and he had to re-establish the business from scratch a while later.
Kunukunu yangu ilikuwa hapa, yani taki. Naye askari wakaingia hapa wakaanza kuwashuti na zile vitu yao. Alafu hizo taki yangu ikaguzwa na hiyo vitu na ikakufa yote. Tena hii kazi yetu pia ya machuma wakaua vioo ya gari, kila kitu. Na tukawa tumekaa hapa kitu kama masaa 6. Sababu tulitoka hapa kitu kama kutoka saa 8 tulitoka hapa saa 12 na tulitokea Bama, hatukutokea hii mlango.
Kari also narrates the story of a woman who was working at a mobile money transfer outlet. He painfully remembers how criminals sexually abused the lady. He says he, alongside 4 other men, intervened to save her from the rapists.
Iko msichana mmoja tumekaa hapa almost miaka 7, hata alishikwa na wao watu na akalipiwa pale. Ndio mwenye ile hoteli, mwenye hiyo kioski ya soda na maji. Na akaenda akalala kwa almost miezi 6 kwa hospitali. Na yenyewe amerudi kazi na saa hii ako form, ingawa anakuwaga na uoga sana. Ukimwangalia sio vile alikuwa mbeleni.
Kari, who strongly supports the BBI initiative, hopes that it will adhere to its 9-point agenda for the sake of peace in the country.
Mimi na support BBI, lakini kile ningesema, yani, ama ile kitu ningeambia serikali, kama BBI itafanya kazi, sheria ya Kenya ifuatie, sababu wakati huo tulipigwa hapa, sioni kama Kenya iko na uhuru, sababu sisi hatukuwa na makosa na tulikuwa tunangojea Raila akuja alafu amalizie na tukapigwa. Kwa hiyo kama BBI itafanya kazi, watu ya Kenya walindwe, sababu Kenya iko huru.
As the victims of the NASA demonstrations continue to heal their wounds, it is their hope that the Building Bridges initiative will help to foster unity and guard against violence during and after elections. Reporting for KBC Channel 1, my name is Rhodah Mayavi.